Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, la tajidu qauman, huto wakuta watu, yu'minuna billahi, wanamuamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na wanaamini siku ya mwisho, yuwaduna, wanawapenda, man hadda Allah wa rasula, wale ambao wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Muumini wa kweli hutomkuta akampenda na kumshabikia yule ambaye anayempiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walau kanu abaahum, lau wamekuwa ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanuhum, au ndugu zao, au ashiratahum, au watu wao wa karibu, yani watu wa kabila moja, au wale watu ambao yeye ni watu wake wa karibu. Midhali wanampinga Mwenyezi Mungu, hutakiwi kumpenda mtu huyo, kwa sababu anampinga Mwenyezi Mungu na anampinga mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulaika, hao, yani hao ambao hutowakuta wakiwapenda wale ambao wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata kama ni baba zao, watoto wao, ndugu zao au jamaa zao wa karibu. Kataba fi qulubihimul iman, ameandika Mwenyezi Mungu katika nyoyo zao imani, kwa maana kwamba hawa wana imani iliyokuwa sahihi. Kwa kile kitendo chao cha kutowapenda hawa watu ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa ayyadahumullahu wa ayyadahum biruhin minhu, na Mwenyezi Mungu amewatia nguvu kwa kuwapa msaada uliotoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ayyadahum, amewapa nguvu Mwenyezi Mungu hao biruhin minhu, kwa msaada unaotoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao wanaokuwa na msimamo wa kuwachukia wale watu ambao wanaompinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu anawapa msaada katika nyoyo zao zinakuwa thabit. Wayudkhiluhum jannatin tajri, na Mwenyezi Mungu atawaingiza hao katika pepo inayopita. Wayudkhiluhum jannatin tajri, na atawaingiza hao katika pepo inayopita, min tahtiha al-anhar, chini yake mito, khalidina fiha, wataishi humu ndani ya pepo milele. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu amewaridhia hao, yani amekuwa nao radhi hao watu. Ulaika hizbullah, hilo ndilo kundi la Allah ambalo litaingia peponi, pepo ambayo inapita mito chini yake. Na ukienda katika surati Al-Fajri utaona Mwenyezi Mungu kwa anasema, ya ayyatuha nafsil mutmainnatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Unaona? Kwa hiyo hapo Mungu anasemaje? Radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Mwenyezi Mungu amewaridhia hao, waradhu anhu, na hao waumini wamemridhia Mwenyezi Mungu kwa kile walicholipwa. Waradhu anhu, na hao waumini wamemridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika hizbullah, hilo ndilo kundi la Mwenyezi Mungu. Ala, tambua, inna hizballahi, hakika kundi la Mwenyezi Mungu au jeshi la Mwenyezi Mungu, humul muflihun, hilo ndilo lenye kufaulu. Sio wala kupiga piga bra bra, maneno mengi vitendo vichache. Ye kila kinachopita kwake sawa. Sasa Muislamu hatakiwi kuwa hivyo. Lazima uonyeshe katika zile sifa tatu za mwenye imani, Unapoona jambo mtu mwenye muumini aliondoe kwa mkono wake, akishindwa basi aseme, akishindwa ya mwisho kabisa basi achukie. Lakini kama wewe unakuwa tena haupo katika vipengele vyote hivyo, manake wewe tena unakuwa umeangukia pua.
Aduna imepitaje?
Wanawapenda yuwaduna man hadda Allah wa rasula, wanawapenda wale ambao wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume. Kuna kumpiga vita Mwenyezi Mungu, maanake Mungu anasema acha kuzini, wewe unazini. Usiibe, wewe unaiba. Usitukane, wewe unatukana. Ndio unampiga vita Mwenyezi Mungu, kwa sababu sheria zake zile uzifuati. Ndio kumpiga vita Mwenyezi Mungu. Sio kwamba kumpiga vita Mungu unachukua bomu lako na ndio kumpiga Mungu, utampigia wapi? Una ubavu huo. Maani kalimati, maana ya maneno katika aya tulizozisoma hapa. Yuwaduna maana yake yuhibbuna wa yuwaluna, wanawapenda na kuwafanya kuwa ndio viongozi. Yaani wanawapenda na wanawafanya kwamba wao ndio wenye kutawalia mambo yao. Ndio maana yuwaduna. Man hadda Allah wa rasulahu ay man aada wa shaqa Allah wa rasulahu, yule ambaye mwenye kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu na mwenye kumtilia mashaka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kuona kwamba anachokisema Mwenyezi Mungu kinamnyima haki zake, anachokisema mtume kinakwenda tofauti na nyakati. Maana kuna watu wao wanaona maneno ya mtume yamepitwa na nini? Na wakati. Sasa hizi ni zama za sayansi na teknolojia. Teknolojia gani hiyo?
Nirudie.
Man hada Allah wa rasula, man aada, yule ambaye mwenye kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu, washaqa Allah, na akamtilia mashaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulahu, na mtume wake. Kwa hiyo mtu kama huyu hawezi kuwa ni katika wale ambao wanamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au ashiratahum, au wale watu wake wa karibu, ai qabilatuhum, yani watu kabila lake moja, yani wale ambao wapo kwenye kabila moja, au qurabatuhum, au wale watu wake wa karibu. Ndio maana ashiratuhum ni wale watu ambao kabila moja, au wale watu ambao wapo ni watu wake wa karibu, jamaa zake. Kwa hiyo hata kama wakiwa ni watu wake wa karibu, watu wake na kabila moja, midhara wanampinga Mwenyezi Mungu, utakiwe kufanyaje? Kuwapenda. Maanake ukawa tena unawasaidia, unaona hawa ndo na kila kitu Mungu kawapa bwana. Kataba fi qulubihimul iman ay hababa ilaihimul iman, amenyunyiza, yani ameingiza Mwenyezi Mungu juu yao imani. Maana hababa, ameingiza Mwenyezi, yani ameweka mapenzi juu yao ya imani, ndio maana hababa ilaihimul iman, yani ameweka mapenzi kwao ile imani. Wathabatahu fi qulubihim, na akaithibitisha imani katika nyoyo zao. Wathabatahu fi qulubihim, na akaithibitisha imani katika nyoyo zao. Ndio maana neno kataba fi qulubihim iman. Wa ayadahum ay qawahum, Mwenyezi Mungu amewatia nguvu, maanake amewapa msaada, amewasaidia. Ndio qawahum, yani amewatia nguvu Mwenyezi Mungu ya kiimani. Biruhi minhu ay burhanin, kwa ushahidi, kwa hoja. Burhanun yani kwa hoja, wa nuri, na mwangaza, wa nasri, pamoja na nusra kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu watu kama hao anawapa hoja Kwamba kile anachokiamini kile kuna kuwa na hoja anazo za msingi. Kwa hiyo akizitoa burhani ndio hoja.
Burhani ndio hoja.
Nuru na nuru kwa maana ya mwangaza ambao wa kuonea njia ile anayopita ya imani yake. Wanasri, lakini pia pale anapokwama Mwenyezi Mungu anampa msaada wake kwa kumnusuru. Radhiyallahu anhum ay ahalla alaihim ridahu, imewashukia juu yao radhi zake Mwenyezi Mungu, biimanihim, kwa kule kuamini kwao. Ndio maana radhiyallahu anhum maana yake kwamba ahalla alaihim ridahu, imewashukia juu yao radhi za Mwenyezi Mungu, biimanihim, kwa ile imani yao ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Waradhu anhu ay bima ana lahum min athawab, kwa kile walichokipata mina thawabi, katika thawabu, wal karama, pamoja na ikram, kule kukirimiwa. Bima ana lahum, kwa kile ambacho wao kimewapata, mina thawabi, katika thawabu, wal karama, pamoja na karama, maana ni ile ikram ambayo wao wanakuwa wanaipata. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewapa wao katika thawabu na ule ukarimu. Hizbullah ay junduhu wa atba'u dinihi, ni jeshi lake Mwenyezi Mungu na ndio wafuasi wanaofuata dini yake Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Ndio maana Hizbullah, na nilisema kwamba hizbu likiingia kwenye vitu vingine unaweza ukatafsiri chama au mambo mengine.
Hapa amewapa ama anawapa, analafu
Yani amewapa, tafsiri amewapa.
amewapa.
Bima analahum, kwa kile ambacho amewapa Mwenyezi Mungu, mina thawabi, katika thawabu, wal karama, pamoja na ule ukarimu. Humul muflihun ay alfaizun, kwamba hao ndio wenye kufaulu, bikulli matlubin, kwa kila lile lenye kutakiwa. Kwa hawa ni wenye kupata faida kwa kile kile ambacho kinachohitajika katika mambo ambayo mtu anapaswa ayapate. Fawaidu ahkam, faida na hukumu zinazopatikana katika aya hizi tulizosoma hapa katika Suratul Mujadila. Kwanza, rabitatul aqida, mfungamano wa akida. Mfungamano wa akida aqwa min kulli rabitatin, ni ndio una nguvu zaidi kuliko mfungamano wowote ule. Yani mtu akafungamana na akida sahihi, na tukisema akida sahihi maana ni ile imani sahihi inayokuwa na hoja sawa, inayokuwa na mwangaza na msaada kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo rabitatul aqida, mfungamano wa akida aqwa, ndio unaokuwa ndio wenye nguvu zaidi min kulli rabitati, kuliko mfungamano wa aina yoyote ule, hata wa udugu wa nini. Ndio maana hata kwenye maswali ambayo mtu atakayeulizwa man ikhwanuka, huwezi kumtaja kaka yako, huwezi kumtaja nani, kuonyesha udugu huu sio aqwa kuliko udugu ule wa nini, wa kiimani. Kwa hiyo utasema almuslimuna ikhwani, kuonyesha kwamba kumbe udugu wa kiimani ndio una nguvu zaidi kuliko udugu mwingine wowote ule. Kwa hivyo hivyo mfungamano wa kiimani una nguvu zaidi kuliko mfungamano wa aina yoyote ile. Fala yajtamiu al-imanu billahi, kwa hiyo basi haikusanyiki imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na imani ya kuamini siku ya mwisho, ma mahabbati, pamoja na mapenzi, wa muwalatu, pamoja na kuwafanya kuwa ni wandani alkufari au makafiri, yani kuwapenda na kuwapenda makafiri. Kwa maana jambo hilo haliwezi likawa eti wewe unamwamini Mwenyezi Mungu, wewe unaamini siku ya mwisho, alafu hapo hapo bado unawapenda wale watu ambao wanampiga vita nani? Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Walau kanu min aqrabil almuqrabin, lau hata hao ambao wanakumpiga vita Mwenyezi Mungu wamekuwa ni katika watu wa karibu mno.
Min aqrabi almuqrabin, watu wa karibu mno hutakiwi kuwapenda. Kal abai, kama vile baba, wal abnai, watoto, wal ikhwani, na ndugu wale kaka na dada, wa ashira, na wale watu wa karibu. Midhali wanampiga vita Mwenyezi Mungu, upaswi kuwa ni mwenye kuwapenda. Faida ya pili, yajibu ala almuslim, inawajibika juu ya Muislamu mahabbatul muslimin, kuwapenda Waislamu. Kwa Muislamu anapaswa kuwapenda ndugu zake Waislamu, lakini leo hii unakuta Waislamu kwa Waislamu hatupendani, Waislamu kwa Waislamu magomvi hayaishi. Ndio maana mambo yetu leo hayawezi kuenda, kwa sababu huyu anafanya hivi, mwenzake anafanya jambo kumkwamisha, yani kumkomoa tu kwamba aonekane yeye mbaya, jambo afukuzwe akae yeye. Ndio kilichobaki katika Uislamu sasa hivi. Alafu anasema wanusratu qadhayahum, na kuwasaidia zile kadhia zao wa Waislamu, na kuwasaidia zile kadhia zao zinazowakuta. Baba, kuna kadhia gani hapa bwana? Bwana hapa kuna mgonjwa au kuna nini? Ah, bana gari hii chukueni, ndugu yako Muislamu aenda. Au hapa kuna jambo fulani la kijamii, wewe unatakiwa usaidie kwa ndugu zako. Sio wewe ndio unakuwa wa kwanza kuhakikisha lile jambo aliendi. Sio sifa ya muumini kwa ndugu yake muumini. Wa musharikatuhum fi masaibihim, na kushirikiana nao katika matatizo yao, misiba ndio fi masaibihim, katika misiba yao. Wa hadha min muqtadayati al-aqida, na haya ni katika yale mambo yanayohitajika katika imani. Wa hadha, na haya tuliyazungumza hapa, kuwapenda Waislamu, kuwasaidia katika kadhia zao, kushirikiana nao katika misiba. Wa hadha min muqtadayati al-aqida, ni katika yale mambo ambayo yanayohitajika katika imani. Kwa hiyo unapoona ndugu zako Waislamu wamepata na jambo, ndio maana Mtume akasemaje kule, muumini kama vile kiwiliwili hiki kimoja, kikiumia kimoja tu basi yale maumivu yanashirikiana mwili mzima. Ndio muumini anatakiwa awe hivyo, mwenye imani. Lakini ukimwona mwenzako kapatwa na jambo, kajitakia mwenyewe ile bwana, tulimwambia mbishi. Ndio maana tunakwama leo.
Hadha min muqtadayati.
Wa hadha min muqtadayati al-aqida, na haya tuliyosema hapa ni miongoni mwa yale yanayohitajika katika imani. Yanayohitajika katika nini? Katika imani, kwamba Muislamu lazima awe hivi kwa ndugu yake Muislamu, lazima ampende. Sasa basi, falwala'u lilmuslimin, kuwa mapenzi, yani kuwapenda, kuwafanya viongozi ni kwa Waislamu. Kwa hiyo kama unataka awe kiongozi wako, awe ni mwandani wako, ni ndugu yako nani? Muislamu. Walbara'atu minal kafirin, kujitenga na kujitakasa ni kutokana na nani? Na makafiri. Kwa hiyo makafiri unatakiwa uwe nao mbali katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, kwa sababu wao wanampiga vita nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.